Sadaka sehemu ya 12. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Kaluma Sikonzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mzee Madale wakati yuko njiani alipokea taarifa za tatizo nyumbani kwake. Bado alikuwa anajiuliza ni tatizo gani kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 12. Mzee Madale aliongeza mwendo wa gari lake. Alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini ambacho kilikuwa kimejiri nyumbani kwake. Akiwa anaendesha gari lake, moyoni alikuwa anamuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba jambo baya lisiwe limeipata familia yake. Alikuwa anasali mzee Madale. Gari la mzee huyu sasa lilikuwa linakaribia nyumbani kwake, akiwa katika umbali wa mita 400. Mzee Madale moyo wake ulishtuka kwa mshtuko mkubwa sana. Hii ilikuwa ni mara baada ya macho yake kushuhudia umati mkubwa sana wa watu ukiwa katika nyumba yake. Mapigo ya moyo wake kwa muda ule yalikuwa yakienda kwa kasi sana. Joto la mwili wake kwa sasa lilikuwa limempanda kwa viwango vya hali ya juu sana. Alikuwa hajui kabisa ni jambo gani baya ambalo lilikuwa limejitokeza katika nyumba yake. Alikuwa hajui mzee Madale. Mzee Madale akaegesha gari yake nje ya nyumba yake na kisha akashuka kwa haraka sana. Akiwa ameshashuka tayari, mzee Matango pamoja na mzee Mwitage ambao ni majirani zake wakubwa waliweza kumfuata pale. Nyuso za majirani zake hao zilikuwa zimemtia shaka sana. Zilikuwa ni nyuso ambazo furaha ilikuwa mbali kabisa na nyuso hizo. Mzee Madale aliamini kabisa kwa hali ile, basi ilikuwa ni lazima jambo kubwa ambalo alikuwa jema lilikuwa limetokea. Alikuwa anaamini vile mzee Madale. Mzee Madale, mzee Mwitage alimuita mzee Madale. Naam mzee Mwitage, kuna nini kimetokea? Mzee Madale akaitika, lakini akaongeza na swali. Wewe ni mtu mzima mzee Madale, lakini pia ni mwanaume. Unapaswa kujipa moyo na kujikaza kiume. Nashindwa kukuelewa ndugu yangu. Mbona unanitisha? Kuna nini ambacho kimetokea? Kuna tatizo limetokea bwana Madale. Mwanao Fadhili hatunaye tena duniani. Oh, maskini mwanangu. Mzee Madale alipiga kelele na kisha alidondoka chini na kupoteza kabisa fahamu. Watu walianza kumpa huduma ya kwanza. Hali ya mzee Madale ilikuwa inaonekana ikizidi kuwa mbaya zaidi. Haraka haraka mzee Madale alichukuliwa na gari na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na baada ya kupewa huduma kwa muda wa masaa mawili, mzee Madale alizinduka kutoka katika lindi lile zito la giza la kupoteza fahamu ambapo alikuwa amepotea. Baada ya kuzinduka alikuwa kama amechanganyikiwa. Alipokumbuka taarifa aliyokuwa amepokea punde tu kabla hajapoteza fahamu, alianza kupiga kelele za uchungu akimlilia mwanaye kipenzi. Alikuwa analia mzee Madale. Uchungu ambao alikuwa nao katika moyo wake mzee yule hakika ulikuwa upimiki kabisa. Alikuwa anaumia sana. Jambo ambalo lilikuwa limemchanganya zaidi mzee Madale ilikuwa ni namna kifo cha mwanaye kilikuwa kimetokea. Mwanaye alikuwa ni mzima kabisa wa afya, hakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, na hata asubuhi ambayo alikuwa akiondoka nyumbani kwake alimwacha akiwa mzima kabisa. Hasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemuua mwanaye? Swali hilo lilikuwa limekosa majibu kabisa katika kichwa cha mzee Madale, na kutokana na kukosa utulivu kwa mzee huyo huku akiwa anapiga kelele masaa yote, daktari akaamua kumdunga sindano ya usingizi. Sindano ile ilikuwa na tija sana kwa mzee Madale, ilimfanya taratibu aanze kusinzia na hatimaye kulala usingizi mzito sana. Ilikuwa ni katika kipindi cha mazishi ya mtoto wa mzee Madale. Umati mkubwa sana wa watu ulikuwa umehudhuria pale makaburini. Hii ilikuwa na kutokana na umaarufu mkubwa sana ambao mzee Madale alikuwa nao. Mzee Madale muda wote alikuwa akibubujikwa na machozi, alikuwa analia kwa uchungu sana. Hakuwa anaamini kabisa kama alikuwa amempoteza mwanaye katika mazingira ya kutatanisha sana. Bado alikuwa haamini mzee. Ilisemekana kwamba mwili wa Fadhili ulikutwa bafuni ukiwa umejeruhiwa sana. Damu nyingi sana zilikuwa zimetapakaa mle bafuni. Fadhili alikuwa ameingia kuoga. Mama yake alipatwa na shaka sana mara baada ya masaa mawili kukatika bila mwanaye kutoka mle bafuni.
Na hapo ndipo alipoamua kwenda kuangalia kule koni. Alipofika kule bafuni alijaribu kusukuma mlango ambao ulitii na kufunguka. Mama Fadhili hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona. Hakuamini. Mwili wa mwanae ulikuwa umelala chini huku ukiwa umejeruhiwa sana. Mama Fadhili alipiga kelele na kisha akadondoka chini na kupoteza kabisa fahamu. Kelele zile ziliwashtua sana majirani na kuwafanya waje kushuhudia ni nini ambacho kilikuwa kimejiri katika nyumba ya mzee Madale. Majirani walifika na kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimejiri kwa maajabu sana. Na pale makaburini, Mama Fadhili mke wa mzee Madale alikuwa hajiwezi kabisa. Alikuwa analia kwa uchungu sana kutokana na kifo cha mwanae kipenzi. Tukio la kifo cha mwanae lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limeacha donda kubwa sana katika moyo wa mke wa mzee Madale. Alikuwa hajui kabisa na kwa jinsi gani kidonda kile katika moyo wake kingeweza kupona. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa FelixMwenda.